Tulichokizindua leo hapa ni mradi wa project unaitwa Artificial Intelligence. Artificial Intelligence ni teknolojia ambayo mpya imeanza hivi kwenye ulimwengu. Ni teknolojia ambayo ni wezeshi, itarahisisha mambo mengi hapa nchini kwetu. Artificial Intelligence ni teknolojia ambayo is more of robotics. Kama mfano sisi wengi tunavyoangalia dunia za siku hizi, wenzetu wameshaenda mbele zaidi. Sometimes unakuta watu tuna robots, tuna vitu kama vile mfano watu wanavyokwenda makazini, sometimes unakuta kazini robot linajibu, tunavyopanda lifti, sometimes tunavyopanda hizi treni za mwendo kasi, pia kuna teknolojia aina hiyo. Pia sometimes pia tumeenda mbali kwenye mambo ya agriculture. Wengine sometimes agriculture haendi mtu physical. Kunakuta una robot linafanya kazi hiyo. Sometimes pia hata maofisini. Sasa ni teknolojia ambayo ndo inakuwa sasa hivi, wanaita fourth generation kwenye ulimwengu huu wa sasa. Na kwa sisi hapa Tanzania nahisi ni watu wa pili, ni labu ya pili ambayo itaanzishwa hapa. Ni labu ambayo sasa hivi wapo kwenye proposal kwa ajili ya kufanya research ya namna ya sisi tutaweza kuitumiaje hiyo teknolojia mpya. Sasa ni taasisi mbili ambazo zimeingia kwenye huu mradi, ni Chuo Kikuu cha University of Dodoma pamoja na Nelson Mandela Institution of Science and Technology. Ilikuwa ni process kubwa sana ya kutafuta hela kupata huo mradi. Kwa hiyo ni kuwapa hongera sana vyuo viwili kwa kutuletea kwamba ni teknolojia mpya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Chuo Kikuu cha Dodoma hapa kwa pamoja vitafanya kazi na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela, litaanza huo mradi wa kuanzisha lab kubwa ya Afrika, wanaita Anglophone Africans, ambao watu wengi Afrika kwa nyanda hii ya juu ni labu ya kwanza itakuwa ambayo itafanyika hapa Tanzania. Haimaanishi kuwa na teknolojia mpya kwamba hakutokuwa na human intervention. Human intervention lazima ipo pale pale tu, kwa sababu robot ni kitu ambacho kinakuwa program na binadamu na hakitoweza kufanya kila jambo. Of course sio haimaanishi kwamba zile ajira zitapungua, ajira zitakuwa pale pale, lakini na pia kuna sehemu nyingine lazima tutahitaji robot ifanyike kazi, kwa sababu binadamu hawezi kufanya kila kitu kwa wakati mmoja. Kuna maeneo mengi ya hapa nchini kwetu, mfano kwenye mambo ya agriculture, kilimo, tunaweza tukatumia roboti. Na ukiangalia sasa hivi nchi yetu inaenda kwenye ulimwengu wa digitization, na serikali ya awamu ya sita imeweka mkwazo mkubwa sana kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kuwa na teknolojia mpya itasaidia kwenye transformation ya nchi yetu kwenye eneo hilo. Kama serikali na kama wizara mama kwenye mambo ya mawasiliano na teknolojia, tupo kwenye mkakati kufanya feasibility study ya kwenda kwenye hiyo 5G. Kwa hiyo ni katika kama dunia inaenda huko, of course kama Tanzania na sisi lazima tujipange, tuone namna ya sisi tutafikaje huko. Kwa hiyo kama Tanzania nchi tupo kwenye mikakati mbalimbali ili kuangalia namna ya sisi tunaweza kuingiaje kwenye 5G. Na unavyoangalia dunia ndo kwanza ni nchi chache ambazo zimeanza kuingia kwenye hiyo 5G. Kwa hiyo it's a matter of time, ni lazima tupiane muda, tu study, tujue athari zake, je, ni sawa kwenda huku kurudi huku. Kwa hiyo ni jambo ambalo litachukua muda kidogo, lakini tutafika huko.